Yes, mbuga ya wanyama kama mbuga ya wanyama. Hapa twiga unawezaje kumkaba? Twiga anakaba. Ndio.
Miongoni mwa maswali ambayo yalikuwa yanagonga vichwa vingi, yupo wapi mlinzi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli? Yuko wapi mlinzi bodyguard wa rais kipenzi cha watu ambaye aliondoka mioyoni mwao wakiwa bado wanamtaka? Sasa siku ya jana ni kumbukizi ya miaka 5 toka atutoke Dr. John Pombe Magufuli hayati, rais pendwa Afrika Mashariki. Na subutu kusema kwamba ni rais pendwa Afrika Mashariki kwa sababu Kenya waliwahi kusema kwamba wanatamani Magufuli awaongoze. Sasa maswali yalikuwa yanawagonga vichwa wengi wakiwa wanajiuliza yuko wapi mlinzi wa Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ni sura ambayo popote utapomuona hayati Dr. John Pombe Magufuli na yeye ilikuwa lazima utamuona kwa kuwa ndiye alikuwa mtu wa karibu. Sasa siku ya jana, siku ambayo ilikuwa ni kumbukizi ya miaka 5, hatimaye sura yake imeonekana kwa mara ya kwanza, na ndipo wengi wakatabasamu baada ya kumuona wakiwa na furaha. Kikubwa zaidi ambacho kimegonga vichwa vya watu, wamefurahi baada ya kuona kwamba mlinzi yule amecheka, kwa sababu imezoeleka kuona ni sura ya kazi, kazi kazini. Hajawahi kucheka, hajawahi kuonyesha sura ya kucheka. Zaidi tu ilionyeshwa sura yake ya huzuni katika msiba wa Dr. John Pombe Magufuli, ambapo sura yake ilionyesha ikitoa chozi upande mmoja, kitu ambacho kilifanya watu wahuzunike sana. Lakini siku ya jana baada ya kuonekana mlinzi aliyekuwa mlinzi wa Dr. John Pombe Magufuli akiwa anacheka, huku komenti mitandao ya kijamii wengi wakisema kuwa kumbe hata huyu mlinzi huwa anacheka, wengi wakiwa na maneno mbalimbali huku wakiwa wanamshangilia. Sasa kubwa zaidi ni picha ambayo amechukua au ni video fupi ambayo inatambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha mlinzi huyu wa Dr. John Pombe Magufuli akipiga picha na msanii wa Tanzania Harmonize. Na kilichowavutia wengi ni mara baada ya Harmonize kuwa anaomba kuokota, yani kuna kauli ambayo amesema Harmonize anaomba kidogo hela yoyote, yani amemuomba mlinzi huyu. Sasa wengi wamejiuliza kumbe uchawa sio machawa tu ndio wanakuwa wana hali ya kupiga mizinga, kumbe hata wasanii wanapiga mizinga. Hii ni mara baada ya Harmonize kusema kwamba anaomba hata 50,000 tu kwa huyo mlinzi. Sasa hilo limewavutia wengi. Kubwa zaidi kilichowafurahisha wengi ni kumuona mlinzi huyu wa hayati Dr. John Pombe Magufuli anacheka. Wengi walikuwa wanadhani kwamba mlinzi huyu ni kauzu katika maisha yake yote, kumbe pale ilikuwa ni kazini, hawezi kuleta masiala kwa sababu kazi yake haihitaji masiala na mzaha. Sasa nimekuletea, nitakuachia klipu fupi hapo ambayo itamuonyesha Harmonize pia akiwa anaomba kuokota. Yani neno la kuokota sasa hivi mtaani limekuwa ni kama ni kawaida, ni kwamba anaomba kupewa posho kama ilivyokuwa imezoeleka zamani. Kubwa zaidi ni kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza maneno hayo kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea, kwani hii ni sehemu sahihi kabisa ya kupata update na matukio mbalimbali yanayoendelea. Lakini kubwa zaidi unaweza ukakomenti hapo chini ukasema wewe unachukuliaje swala la mlinzi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli kucheka. Je, na wewe ni miongoni mwa waliodhani kama mlinzi huyu huwa hacheki? Komenti uwanja ni wako, lakini usisahau kama hujasubscribe usubscribe.